Na kusababisha mafuriko. Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, askofu mkuu mpya wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria Ngugi leo amekaribishwa baada ya kufika kwenye kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral. Muheria amekaribishwa na askofu mkuu anayestaafu Peter Kairo kama anavyoarifu Carol Nderi.
Baada ya tangazo la mwezi uliopita lililomtaja Askofu Anthony Muheria Ngugi kuwa askofu mkuu mpya wa Dayosisi ya Nyeri, Muheria leo amekaribishwa Nyeri na mtangulizi wake Peter Kairo na mwakilishi wa Papa Mtakatifu nchini Kenya na Sudan Kusini, Askofu Mkuu Charles Balvo. Mapadre, watawa na baadhi ya waumini walimkaribisha Muheria kwenye kanisa kuu la Our Lady of Consolata Cathedral. Askofu Muheria alipewa nafasi ya kuongoza jimbo la Nyeri baada ya Askofu Mkuu Peter Kairo kutimiza umri wa kustaafu wa miaka 75. Muheria aliye na umri wa miaka 54 alisomea taaluma ya uhandisi pamoja na kujiunga na wana Opus Dei ndani ya kanisa Katoliki. Nduguye Muheria, gavana wa CBK Dr. Patrick Njoroge, vilevile ni mfuasi wa Opus Dei. Muheria ambaye amewahi kuhudumu kama askofu wa Embu na Kitui ameeleza furaha yake kufuatia uteuzi huo.
Realizes a tremendous legacy which has been there, the legacy of the bishops, both the missionary bishops and the Bishop Cesare Gatimo, Archbishop Nicodemus Kirima, and of course now the legacy that I take the baton from Archbishop Peter Kairo. So that legacy is ours now to nurture and to make grow so that can be very fruitful.
The new Archbishop Anthony Muheria, a man of integrity, a man of faith, a man of committed to his vocation.
There are 25 archdioceses and dioceses in Kenya, and I have visited all of them except two. So I have been able to go around and to see the life of the church in different